Saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo msikilizaji, leo ni Alhamis Juni 4, 2026. Karibu katika matangazo ya Amka na BBC. Mimi ni David Nkya. Katika Amka na BBC asubuhi hii, bunge la Marekani lapitisha azimio linalomtaka Rais Trump kuyaondoa majeshi ya Marekani kutoka Iran au kupitia idhini ya bunge ili kuendelea na vita hivyo. Israel na Lebanon zimekubaliana kusitisha mapigano kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani. Na katika gumzo tunaangazia mwenendo wa baadhi ya nchi za Kiafrika kujaribu au nyingine kufanikiwa kufanya mabadiliko ili kuongeza muda wa kiongozi aliye madarakani au kuondoa ukomo wa mihula ya urais.
Siasa katika Afrika sasa ndio biashara kubwa zaidi, ndio kazi inayolipa zaidi na ndio njia pekee ya kujipatia utajiri. Watu wanapokuwa kwenye madaraka katika Afrika ni njia mojawapo pia ya kujiongezea kipato.
Na msikilizaji, tuna mengi ambayo tumekuandalia, lakini kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji wako ni Phyllis Mwatee. Karibu sana Phyllis.
Shukran David. Hujambo msikilizaji. Bunge la Marekani limepitisha azimio linalomtaka Rais Donald Trump kuyaondoa majeshi ya Marekani kutoka Iran au kupata idhini ya bunge ili kuendelea na vita hivyo. Wabunge wanne wa chama cha Republican waliungana na Democrats kuunga mkono azimio hilo katika ishara ya kuongezeka kwa upinzani dhidi ya operesheni hiyo ya kijeshi. Azimio hilo sasa litapelekwa katika bunge la Seneti kwa hatua zaidi. Israel na Lebanon zimekubaliana usitishaji wa mapigano yenye masharti, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ya pamoja iliyotolewa na Marekani. Makubaliano hayo yanategemea kusitishwa kabisa kwa mashambulizi ya Hezbollah pamoja na kundi hilo kujiondoa kusini mwa Lebanon. Makubaliano hayo pia yanaeleza kuanzishwa kwa maeneo ya majaribio ambapo jeshi la Lebanon litakuwa na mamlaka ya kipekee ya usalama. Hezbollah bado haijatoa tamko lolote kuhusu makubaliano hayo. Na akizungumza na BBC, mkurugenzi wa programu ya Mashariki ya Kati katika chuo cha tafiti za kimataifa Mona Yakobin ameeleza hali bado ni tete.
This ceasefire this time,
Inaonekana usitishaji huu wa mapigano wakati huu ulilazimishwa na Marekani kufuatia mazungumzo yanayosemekana kuzua hisia kati ya Rais Trump na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Ni dhahiri kuwa uliwekwa kwa Netanyahu na hivyo unachukuliwa kuwa na udhaifu mkubwa.
so it's very fragile.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema kwamba kuna hatari kubwa ya kuongezeka kwa mvutano katika vita kati ya Urusi na Ukraine. Zaidi na Florian Kaijage.
Rubio aliambia kamati ya bunge kuwa Marekani iko tayari kuchukua jukumu lolote ili kusaidia kufanikisha amani, akisema hakuna suluhisho la kijeshi kwa mzozo huo, lakini pande zote mbili bado haziko tayari kufanya makubaliano ya kumaliza vita. Aidha, Rubio amesema Marekani si mpatanishi huru katika mzozo huo, kwani inaendelea kuiuzia Ukraine silaha na pia kudumisha vikwazo dhidi ya Urusi.
Na mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Dr. Tedros Ghebreyesus ameonya dhidi ya kuwekwa kwa vikwazo vya jumla vya usafiri na baadhi ya nchi kutokana na mlipuko unaoendelea wa virusi vya Ebola. Wito wa Dr. Tedros unakuja baada ya idara ya uhamiaji, wakimbizi na uraia ya Canada kurudia uamuzi wake wa kusitisha utoaji wa nyaraka za uhamiaji kwa wakazi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Uganda na Sudan Kusini kwa muda wa siku 90. Na kando na hayo, WHO imesema kwamba inahitaji angalau dola milioni 115 katika kipindi cha miezi mitatu ijayo ili kukabiliana na dharura hiyo.
Pale moja kwa moja asubuhi ya leo panami David Nkya, karibu karibia. Bunge la Marekani limepitisha azimio linalomtaka Rais Donald Trump kuiondoa majeshi ya nchi hiyo kutoka Iran au kupata idhini ya bunge ili kuendelea na vita hivyo. Hii ni mara ya nne kwa bunge hilo kujaribu kuweka mipaka kwa mamlaka ya rais ya kuanzisha au kuendeleza vita, mamlaka ambayo wakosoaji wake wanasema yanatumika bila idhini ya bunge. Phyllis Mwatee na taarifa zaidi.
On this vote, the yeas are 215 and the nays are 208.
Ndivyo mambo yalivyokuwa katika bunge la Marekani ambapo azimio hilo lilipitishwa kwa kura 215 dhidi ya 208 baada ya wabunge wanne wa Republican kuungana na wenzao wa Democratic katika hatua adimu ya kuonyesha hadharani upinzani wao dhidi ya vita hivyo vilivyoanza mwezi wa Februari. Bado linahitaji kuidhinishwa na Seneti ya Marekani ambayo ina wanachama wengi kutoka chama cha Republican, na hata iwapo litapitishwa na Seneti, hatua Hiyo inaonekana kuwa na uwezekano mdogo wa kuzuia kikamilifu hatua za kijeshi dhidi ya Iran. Rais Trump anaweza kulipinga azimio hilo kwa kutumia mamlaka yake ya kura ya turufu. Ili kubatilisha hilo, kutahitajika theluthi mbili ya kura katika bunge la Seneti na la baraza la wawakilishi. Seneti iliendeleza azimio hilo mwezi wa Mei baada ya majaribio 7 yaliyotangulia kushindwa, lakini bado halijafikishwa kwenye kura ya mwisho ya Seneti. Wabunge wa Republican Thomas Massie, Brian Fitzpatrick, Tom Barrett na Warren Davidson waliungana na wabunge wa chama cha Democrat kupitisha azimio hilo. Hatua hiyo imeonekana kuwa ishara nyingine ya mgawanyiko ndani ya chama cha Republican na inakuja siku chache baada ya wabunge kukashifu msimamo wa utawala wa Rais Trump, jambo lililosababisha serikali yake kusitisha mpango wa hazina wa dola bilioni 1.8 uliolenga kupambana na kile ilichokiita matumizi mabaya ya taasisi za serikali dhidi ya washirika wa kisiasa. Kabla ya kura hiyo kupigwa, Trump alisisitiza tena kwamba mazungumzo ya kumaliza vita hivyo yanaendelea vizuri sana na kwamba huenda yakakamilishwa mapema mwishoni mwa wiki hii.
The negotiations
Mazungumzo yenyewe yameendelea vizuri sana, vizuri sana. Inawezekana makubaliano yakafikiwa na huenda yasifikiwe pia, lakini yakifikiwa, hilo linaweza kutokea mapema mwishoni mwa wiki hii.
like over the weekend.
Licha ya kuwepo kwa makubaliano ya kusitisha mapigano, Marekani imeendelea kufanya mashambulizi dhidi ya Iran katika siku za hivi karibuni, huku Iran nayo ikijibu kwa mashambulizi dhidi ya Kuwait ambayo ni mshirika wa Marekani.
Ni Phyllis Mwatee. Israel na Lebanon zimekubaliana kusitisha mapigano kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani. Makubaliano hayo yanategemea miongoni mwa masharti mengine kusitishwa vilevile kabisa kwa mashambulizi yanayofanywa na Hezbollah, kundi la kijeshi linaloungwa mkono na Iran. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Haya yanajiri baada ya mashambulizi ya Israel kuwaua takriban watu 9 kusini mwa Lebanon jana Jumatano na Hezbollah kurusha makombora kaskazini mwa Israel. Makubaliano hayo pia yanatarajiwa kuhamishwa kwa watendaji wote wa Hezbollah kutoka eneo la kusini mwa Lebanon kati ya mto Litani na mpaka wake na Israel, inayojulikana katika makubaliano kama sekta ya Litani Kusini. Inafuatia makubaliano ya kusitisha mapigano kwa sehemu iliyokubaliwa Jumatatu wiki hii, ambayo Lebanon ilisema itaifanya Israel ijizuie kuishambulia Beirut kwa mabomu badala ya Hezbollah kutoishambulia Israel. Nchi hizo mbili zitakutana tena Juni 22 kufanya mazungumzo zaidi ili kufikia makubaliano ya kina. Hezbollah bado haijatoa maoni yoyote hadharani kuhusu tangazo hilo. Makubaliano hayo yanakuja baada ya wanadiplomasia wa Israel na Lebanon kufanya mazungumzo ya siku ya pili mjini Washington siku ya Jumatano ili kujadili njia za kufanikisha makubaliano hayo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio aliwaambia waandishi wa habari kwamba anatumaini wangetoa mpango wa utekelezaji katika njia ya usalama huko Lebanon bila ya Hezbollah. Usitishaji huo mdogo wa mapigano ulijaribiwa na moto wa Israel na Hezbollah wiki hii. Wizara ya afya ya Lebanon ilisema waliouawa na Israel siku ya Jumatano ni pamoja na wahudumu wawili wa afya ambao gari lao la kubeba wagonjwa lilipigwa wakati wa shambulio katika eneo la Shehol Kusini. Gari lingine lilipigwa kusini mwa mji mkuu Beirut. Wakati huo huo, jeshi la Israel limesema lilinasa ndege isiyo na rubani na makombora mawili ambayo yalivuka mpaka. Hezbollah ilisema ililenga mkusanyiko wa wanajeshi wa Israel.
Florian Kaijage. Msikilizaji, wakati wengi wakiona vitunguu na tangawizi kama viungo vya chakula tu, binti mmoja nchini Rwanda ambaye anaitwa Mutoni Goodluck aliviona kama fursa ya kujenga biashara ya uzalishaji wa mafuta ya nywele ya asili. Mwandishi wetu wa BBC Vya Buchala amemtembelea ili kujifunza zaidi kuhusu safari yake. Mutoni ambaye ameshinda tunzo ya teknolojia ya kilimo ameendelea kukuza biashara yake kutoka kwenye mashamba ya vijijini hadi kutumia mitambo ya kisasa ya uzalishaji.
Katika mashamba ya kijiji cha Nyabihu kaskazini mwa Rwanda ndipo safari ya Mutoni Goodluck na mradi wake wa usindikaji wa mazao ya kilimo ilipoanzia. Vitunguu hivi husafirishwa kutoka shambani hadi kwenye kiwanda kidogo cha uzalishaji kilichopo Ndera mjini Kigali na kuvibadilisha kuwa mafuta ya nywele. Ni bidhaa ambayo ameifanyia utafiti na majaribio kwa miaka 5 kabla ya kuingiza rasmi sokoni.
Safari yetu tulianza 2019, ndio tulikuwa tunafanya research, tunataka kuangalia jinsi vitunguu, vitunguu swaumu, tangawizi vinaweza vikatengeneza mafuta mazuri yanayosaidia nywele kukua na kuwa nzuri, kulainika, ili yani mtu aweze kuenda na nywele zake ambazo ni nywele zake halisi.
Bidhaa yake ilishinda tuzo ya kwanza ya thamani ya faranga milioni 30 katika shindano la kitaifa la teknolojia ya kilimo. Mbali na kuongeza thamani ya mazao ya kilimo, jitihada hizi zinalenga kuwasaidia watu kutunza nywele zao kwa kutumia bidhaa asilia, jambo ambalo sasa linaanza kuvutia hata wawekezaji wa kigeni. Grace Lemunge ni afisa wa taasisi ya uwekezaji ya Tanzania.
Na mimi mwenyewe nilitumia mafuta haya nikavutiwa sana, kwa sababu yanakuza nywele na pia anatumia bidhaa kwenye mafuta yake zisizo na kemikali. Anatumia vitunguu pamoja na tangawizi. Kwa hiyo anafanya nywele zinakuwa nzito na nyeusi nzuri, zinapendeza.
Mafanikio hayo pamoja na ukuaji wa soko la bidhaa zake ndiyo yanayomfanya mbunifu huyu kusisitiza kuwa fedha hizo zitasaidia kuongeza nguvu ya uzalishaji wa kiwanda chake.
Tunataka kufanya kazi na wakulima kwenye mikoa yote ya Rwanda ili tuweze kupata yale mazao tunayohitaji kwenye wakati mwenyewe. Hapo sasa vitatusaidia kwa sababu bado tuna soko Nigeria, tuna soko Canada ambao linaenda kuweka bidhaa zetu kwenye Amazon. Vitatusaidia kuweza kutengeneza vile vitu ili viweze kuwapa hayo masoko, na tuna mpango sasa wa kwenda Tanzania na kuingia Kenya ili hayo masoko yote tuweze kuwapa bidhaa nzuri ambazo ni natural.
Na kutoka kwake Yves Bucyana tunakwenda kwake Florian Kaijage huko studio hapa na habari za michezo. Karibu.
Asante sana. Katika dondoo za michezo asubuhi hii, David Nkya, kombe la dunia. Wakati zikisalia siku 8 tu kabla ya fainali za kombe la dunia kuanza kutimua vumbi.